Kwa kiwango fulani imepungua huko kwenye mitandao mingine Facebook, WhatsApp, lakini huu mtandao wa Twitter ambao sasa unaitwa X, tunaomba mtandao huu utazamwe, uangaliwe, ukemewe, ufatiliwe na ikibidi ufungiwe. Endapo wasaidizi wa Mheshimiwa Rais mkishindwa, sisi tutajua mnataka kumhujumu Mheshimiwa Rais, kwa sababu mnayaona na nyie mna watoto, mna ndugu, kwa sababu Waswahili wanasema ubwabwa wa msiba mtamu ukiwa hujafiwa, lakini ukifiwa ubwabwa hauliki. Hasa tuwai, maana mchuma janga hula na ndugu zake. Mmomonyoko wa maadili kwa sasa Tanzania hatujachelewa, tunaweza tukawahi tukakomesha hali hii. Huu mtandao ni wa kufungia, na vijana najua watajitokeza, wapo mashoga watajiunga huko, watasema yule amefanya, lakini nataka niwaambie hii vita tunakwenda kumpiga shetani kichwani. Na nimeshajikabidhi mbele ya Mungu na nimeshawaambia familia yangu wakae tayari, ninakwenda kumpiga nyoka kichwani. Ninajua, lakini na imani kwa kuwa nimejitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu na mitume wake nitakuwa salama, maana mimi namtegemea Mungu, simtegemee mwanadamu yoyote na siogopi. Maana kwa imani na dini yangu anasema ukishindwa hata kusema basi tupa taka ngumu. Ukishindwa, mimi sio dhaifu wa hivyo, ninasema mimi sio kijana dhaifu, ni kijana ngangari kwa ustawi wa watoto wetu na vizazi vyetu. Wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kaya tafsirini kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais. Tunatamani kuona ndani ya mwezi huu, ndani ya wiki hii mmechukua hatua kali kuhusu mtandao wa Twitter X. Umekuwa ni hatarishi katika taifa na jamii na kizazi chetu cha leo, kesho na kesho kutwa. Imeandikwa mkaijaze dunia. Tunaijazaje sasa? Kila mtu anaenda kwa msenge. Ukiangalia huko imekuwa mishoga, huko imekuwa mibwabwa, huko midada imekuwa misagaji. Tunaijazaje taifa hili? Tunakwenda kuwa taifa la watu wa kucheza betting. Tunateza matajiri wa kuwa mashoga na kucheza betting. Haiwezekani. Ni lazima tuseme, na sio tuseme, tuseme kwa vitendo. Tunakataa ushoga. Tanzania bila ushoga inawezekana. Tanzania bila usagaji inawezekana. Wakutulisha sisi sio hayo mashirika. Anayetupa sisi ni Mungu. Majanga mangapi Mungu anatuepusha nayo?